Mi sitaki, sipendi, hata mimi maisha yangu sipendi kwenda mbio,
Mm. Mhm.
kwa sababu ukienda mbio kama mtoto wa kike unabadilika, unakuwa na fikra au tabia za kiumeume.
Mm. Mm.
Yaani napenda wasichana wote tubaki kwenye service na lifestyle, kupamba, kuchorachora watu, kuuzauza vigauni, kuuza urembo, yani kufanya wepesi wa vitu.
Mm. Yaani mambo ya kike. Mhm. Mhm.
Vile vitu vya kwenda mbio mbio sana vile, sipendi wasichana au wanawake wanaokwenda mbio. Mtu anasema, oh, naenda kuchukua mizigo sijui wapi, asafiri na meli. Yaani ni mazingira tu ya kiuchumi na kijamii, labda wengine wametokea mazingira magumu, wana majukumu mengi ya kifamilia, lakini kama huna, yani napenda wasichana wote tubaki elimu, dunga dunga visindano vya nini vinaitwa vile vya watoto, vya chanjo, kunyamazisha watoto wasilie, kuwashauri wanawake wakija, kufanya counseling, bwana we shida hii umeipata lakini sio mwisho.
Mhm. Magumu na chanjo hizi. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Madarasa, yani tusichukue mambo ya harakati kubwa, kwa sababu unajua nafsi inaweza kuchukua uovu kutokana na mazingira ambayo unajihusisha nayo kila siku au watu.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa unapochukua mazingira magumu magumu, nafsi yako unaigeuza inakuwa ngumu.
Mm.
Alafu pia utakapozoea kufanya mambo makubwa, hutaona umuhimu wa mwanaume katika jamii yako.
Katika jamii kweli.
Sasa utasema, sinaweza kufanya mwenyewe, kwani huyu ni wa nini?
Mhm.
Sasa ukishafika sehemu hiyo kama mtoto wa kike, ndio hapo sasa unaingia kwenye kujitakabari.
Mm.
Na hutakiwi kwa sifa hii, hutakiwi kuwa nayo wanawake.
Mhm.
Hata mimi na wenzangu wote ambao tunafanya nao kazi, tuna ndoto kwamba siku moja tutaka tu retire.
Mhm.
Hatutaki kufanya kazi milele.
Kweli.
Yaani tunasema kwa tukishaanza tu kufikiria mambo ya familia lazima tumeretire. Kwa sababu tunaamini tukishaanza kufikiria familia hatuwezi kufanya kazi hizi tunazofanya za kwenda mbio, ngumu, itakuwa ngumu sana kwetu.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini pia kuna watu ambao kazi zao ni kutusukuma, tutakuwa wanafanya kazi gani sasa sisi tukiwa tunaenda mbio?
Mhm.
Ndio hii sasa kwenye mambo haya ya matibabu. Ni sawa wanawake wakawepo, lakini kusaidia.
Mm.
Lakini pia kuwatia moyo wanawake wengine ambao wanachipukia kwamba wenzetu wameweza, hata sisi tunaweza.
Twaweza.
Lakini pia ikitokea emergency, labda amekuja mtu anataka mke wake azalishwe na mwanamke, sisi tusaidie.
Mm.
Lakini si kusema tuwe sisi ili ndo tuwe feminist.
Mm.
Hakuna feminist. Feminist mwenyewe akirudi nyumbani analia upweke.
Hana familia nyumbani.
Nakwambia wengi sana mimi nawajua, ukiwaona hivi kwa rangi za nje ni wako strong, lakini ukiwashika hivi ni kama yai la broiler.
Mm.
Nadhani wajua walipokuwa wiki 6 au ukiwashika hivi wanapasuka, kwamba wanahitaji mwanaume au wanahitaji veil ya kuwafunika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sisi tuwepo tu pale kama magaino kwa ajili ya kutafsiri baadhi ya mambo ambayo yanashindikana kwa ajili ya macho ya kiume, kwamba bwana huyu shida yake sio hii, huyu ameanza kupata dalili za menopause, kwa huyu msaidie.
Mm. Mm. Mhm. Hivi.
Yani kama ma consultant, tusiwe kama vile tumeingia kwenye field mia kwa mia kwamba.
Mhm.
Lakini pia ikiwa imetokea wanaume ambao tuko nao katika field ile wamepata dharura, sisi tunaingia sasa ili gap isionekane katika jamii kwamba jamii haina utibabu. Lakini ni sio ndo kwamba tuingie kama ndo daura, yani kwamba sisi ni harakati yetu.
Mm.